After that, sasa ndio nilimuona. Nikaona akiwa na upendo mwingi kwa watoto. Na mimi I'm the first born, we are seven. Unajua sasa ukiwa first born ile kazi umefanyishwa hapo kuangalia wengine, nilikuwa nimechokeshwa sana na watoto. So nilikuwa nataka time ya nikae sasa, yaani naona kitu fani yako na upendo ile anataka kutembea na watoto na mimi nasikia wamenichokesha. So nikakuwa na hiyo fikira, ah, huyu anapenda watoto sana. Ah, I wish angekuwa wa huku kwetu ananisaidia kufanya nini, kubeba masista zangu. So hiyo ikaenda hivyo. Sasa after that, I think alikuja tena.
Nikaanza kutupa mistari.
Ah, kwetu kulikuwa na TV. Ah, kulikuwa na hii kipindi ya wrestling. Anaanza kukuja kuja, mara anataka, mi napenda flowers sana, kuna mahali nilikuwa nimepanda flowers mingi nyuma ya nyumba, mara anataka flowers, unaona, anataka kwenda kupanda kwao, namchunia. So hapo nikaona "Ai, na huyu kijana ni handsome." Lakini wako na shida, ile kumhurumia. Hii, nikaanza kufikiria juu ya hii shida ya kwao. So akikuja na rush namtengenezea chakula, kama kuna kachai anakunywa. Saa mamangu anajua sana sana alikuwa anakuja kama ametumwa na mamake pesa ya chama. So anajifanya hapo, kumbe yeye anaangalia mrembo. So ili happen siku moja akaanza kutupa tumistari. Saa hiyo niko high school, niko form 3, kila mtu anaongea juu ya boyfriend. Ai, nikasikia ah, na mimi niko hapo sina. Nikasikia, nikajisikia hata mimi naweza sikiza maneno yake. Sasa after that kaniambia nataka, aliniandikia kabarua by the way. Kuna kabarua aliandika akapatia kijana mwingine aniletee, na mimi nikaandika, nikamwambia ni mapema aningojee kwanza nifanye nini, nimalize masomo. Tukaanza, akaniambia lakini ile friendship ya kawaida ile normal, nikamwambia hii haina shida. So tukakuwa tu tuna mingu mingu hapo. Nikiwa form 4 ndio mamake alianga, nikiwa shuleni. Nilikuwa nafanya home science. Kuna rafiki yangu alikuwa from our side, alikuwa ameenda home. Akakuja akaniambia, mamake rafiki yako hayuko. Nikamwambia niliacha akiwa mgonjwa na sikufanyikiwa kwenda kumuona. Kaniambia ameaga. Tulikuwa yani babangu alikuwa ako na pesa. Sasa alikuwa analipa school fees yote mwaka mzima. Sasa nikajaribu kujiuliza ninaweza sneak aje niende nyumbani. Eh? Ninaweza tumia nini gani, idea gani, ni nini sina. Juu tuko hapa tunajitayarisha kufanya mtihani form 4. Nilikuwa nikaficha rubber shoes zangu za white, nikaficha kitambaa ya kushona ya exam. Nikamwendea nikamwambia nataka ruhusa, nataka kwenda home. Ni sina vitu, kuna vitu sina na ninafaa kufanya mtihani nazo. Kaniambia ni nini niandike, nikaandika. Akasema hizi mbili tu zinakupeleka nyumbani. Akaniambia hata mimi ni mzazi nitanunua. So imagine venye nilikuwa nimeambiwa mazishi ni hiyo Saturday. Saa hiyo na yeye pia alikuwa amepata accident, nikitoka home alikuwa amepata accident. Nikamtembelea hospitali, ilikuwa mbaya sana, alikuwa amevunjika mguu. So nika imagine ako kwa hiyo situation, mamake ameenda. Sasa nani atakuwa karibu na yeye wakati? Kumaliza shule, nilienda tu nikaeka bag, nikaenda kwao straight. Hata mamangu hakuwa ameniona kama nimemaliza mtihani, na yeye ameenda kuniandalia huko juu msichana wake amemaliza mtihani. Alikuwa ameenda town, ilikuwa mbali na kwetu kidogo. So mimi venye nilitoka tu na nimebeba, nimemaliza mtihani sasa. Hiyo mabox nilieka tu nikikimbia kwao.
So mamangu hakuwa anajua kama kuna kitu inaendelea, alijua hiyo siku. Akaniuliza, nikafika, nikampata yeye ako sawa, akanielezea chenye kiliendelea, nikamfariji. Akaona venye hiyo siku aliniuliza kama nitaendelea kumpenda, mamake ameenda, na yeye ile situation venye alikuwa. Nikamwambia nitampenda. Alikuwa ananiambia maneno tamu sana venye maisha itakuwa poa.
Hiyo ni kawaida.
Juu hata mamake alikuwa anamuuliza aje kama atawezana na huyu msichana wa tajiri. So maneno yake ilikuwa tamu sana. Sikuwa naona, nilikuwa tu niko na matumaini kwamba siku moja atasimama, atarudi Nairobi, afanye kazi na tupange harusi.